Wewe yua huyu hufanya haramu, huyu ndo azanya bangi hapa mtaani, huyu ndo azanya utembo hapa mtaani, huyu amekodisha nyumba, hujizanya yeye, huizanya yeye mwenyewe. Sasa usema hakuna mtu mwingine, kwani wewe watafuta riziki kwa mtu, watafuta riziki kwa Allah? Hata kufanya haramu, hata kula haramu kwa ajili ya Mungu, Mungu atakupa halali. Akhi, na ni mingi. Mimi hapa hunena jamanini, TUWAANGALIENI wenye kukowakodisha majumba yetu. Wallahi siku hizi kuna majumba asubuhi ukiingia utasikia nyimbo za Yesu kila asubuhi, nyumba za Yesu kila au wekeani masharuti, mwambie hapa si mahala pa ibada, hapa mahala pa kuya mulale tu. Kama unavyoweka sharia, hakufai kupigwa msumari, hakufai. Na katika matatizo tulionayo jamanini, haswa Waislamu, majumba yetu vijana huwa wata wakapiga mafujo, si haki, si haki. Kama hii Ramadhani watu miskini usiku wa kwenye matajudi, asubuhi watakupumzika, wewe wanao hunena kama zinangunangu, watapizwa lana na itawapata tena. Wewe huwatoa, nendeni balkon, si waite chumbani kwako, watie chumbani, wafungie, ambia pigeni mayowe chumbani kwako, lakini utaweta waende balkon wakaudhiwa watu, wewe hutaki kuudhiwa wewe. Si, ni makosa haya.